God is good and all the time. Ndugu yangu Commissioner Johnston Nduya Muthama, mama rafiki yangu Senator Agnes Kavindu, familia ya ndugu Muthama na Senator Agnes, commissioners wetu wa huduma ya bunge, wabunge walioko hapa, waheshimiwa MCAs, heshima kwa kanisa na waheshimiwa wananchi waombolezaji, naomba msamaha, nataka kuchukua njia ya mkato kidogo kwa sababu niko pia na hafla kama hii ya matanga kwa familia. Baba ya mke wa kijana yangu pia aliaga, tunaenda kumzika kule Kajiado, na niliomba Mheshimiwa Muthama nikifika anipe nafasi niseme machache, niomboleze, alafu niende kufariji familia huko. Kwanza kabisa nimetembea na mbunge kutoka Budalangi mwenye nitaondoka na yeye, Raphael Wanjala, ako hapa, atapunga tu mkono. Yeye aliserve bunge na Mheshimiwa Muthama na sisi zote kwa miaka. Pia tuna macommissioners wetu, najua baadaye mtaongea, lakini msimame tu ni watambue. Kuna Commissioner Patrick Kingola Makau, mbunge wa Mavoko, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama katika bunge. Tuna Mheshimiwa Mohamed ambaye umaarufu wake anaitwa Jicho Pevu. Yeye ni mbunge wa Nyali na mwenyekiti wa kamati ya finance katika tume, na mama Commissioner Rachel Ameso ambaye ni mbunge wa zamani wa Kakamega na mwenyekiti wa bodi ya CPST katika kule bunge. Asante sana. Sijui kama kuna wabunge mnaweza tu kusimama, najua baadaye mtaongea. Mheshimiwa Mwali hapo, mbunge wa Kangundo au wapi? Masinga, sorry, na pia member wa House Business Committee yenye speaker ndiye mwenyekiti. Kuna pia wafanyikazi wetu wa bunge ambao tuliwatuma kuja kusaidia familia ya ndugu zetu Johnston na Mama Agnes. Waombolezaji, nimefika hapa kuleta rambirambi ya familia ya bunge, familia yangu na marafiki wa Mheshimiwa Muthama ambaye tumetembea naye kisiasa kwa miaka mingi Kenya hii yote. Pia nimekuja hapa kama rafiki wa familia hii, na huyu kijana yetu mwenye amelala nilimjua binafsi kwa sababu tulikutana na yeye na baba yake wakati wa kampeni. Hapa Ukambani hakuna kijiji hatujafika na ndugu yangu Kalonzo na huyu Muthama na viongozi wengine katika hafla ya siasa ya nchi yetu. 2013 tulikuwa hapa, Raila, Kalonzo na mimi tukiwa principals wa CORD, Muthama akiwa mwenyekiti wetu. 2017 tukarudi na NASA vile vile tukiwa hivyo. Hata wakati Mheshimiwa Senator wenu Kabaka alipoaga, tulikuja hapa tukapiga rali kwa hii soko kupigia debe Mama Agnes mpaka akaingia Senate. Kwa hivyo hii ni familia, nina uhusiano wa karibu sana, na nasema pole. Kila mzazi huwa na matarajio ya kwamba watoto wake ndio watamzika, lakini mambo ya Mungu ni tofauti.
Na lazima tukubali yale Mungu ametupangia. We just encourage Johnston and Agnes to celebrate the life of your son and the time you lived together. Message yangu ni moja tu kwa sisi wananchi wa Kenya. Katika public life yetu, ukiangalia wanasiasa wa Kenya, ndugu zangu mabishop, hakuna mtu hajafanya kazi na mwingine. Whether they are on this side or that side, one time they have been together. They just keep on crossing the line and joining each other. So mimi nawashauri, hata tukiingia katika kipindi cha 2027, kila mwanasiasa na msihi akumbuke tuna nchi ya kulinda. Tuna nchi ya kulinda amani, kulinda usalama wa wananchi wetu. Siasa isifanye tutenganishe Wakenya kwa misingi ya makabila au misingi ya dini au misingi yoyote ile ambayo inaweza kuhatarisha umoja na amani ya nchi yetu. Hapa area yenu mnajua mimi nimetembea miaka mingi sana na rafiki yangu Kalonzo ambaye tulijuana 1985. Huyu Muthama tulijuana 1985 nikiwa wakili wake, na wote tumefanya kazi pamoja, tukitembea kule kwetu Western, tukienda Pwani. Hata wakati nilikuwa senator wakabadilisha uchaguzi wangu kotini, huyu Senator Muthama alikuja tukakaa na yeye Bungoma for one full month, tukisukuma gurudumu ya siasa, na kila wakati hakuna mtu anaona mwingine kama ni kabila fulani. Tunajiona kama Wakenya, tukijivunia kuwa Wakenya. Kwa hivyo mimi naomba tu sisi zote, whether you are whichever side, hata mimi na ndugu yangu mdogo ambaye ako ODM na mimi niko Ford Kenya, lakini tukikutana kwa boma ya baba tunakuwa tu wandugu. Siasa tunaiacha kule nje, and that is how it should be. Therefore, ndugu Muthama, as you mourn your son, Mama Agnes, as you mourn your son, I encourage all of us to hold our country together. Leaders come and go, Kenya remains. Interests come and go, Kenya remains. Na sisi kama bunge tuna wajibu na tutaajibika kuhakikisha sheria tunazopitisha ni za kusaidia nchi, budget zenye tunapitisha ni kuendesha maendeleo ya nchi, oversight tunayofanya ni kuzuia kufuja mali ya wananchi na kuhakikisha Kenya inasonga mbele. Hakuna nchi haina matatizo. Tukiwa na matatizo, let's not blame each other, let's look for solutions. That is how countries prosper. Kwa hayo machache, nasema pole sana ndugu yangu Muthama, my friend Agnes, mtaniruhusu nikimbie kwingine. My commissioners are here, they will speak later when you give them an opportunity. Makasisi, muombee nchi yetu. Muendelee kuomba wale wenye lugha chafu ipunguke, wenye cheche wakiongea maneno ya kugawanyisha wananchi wapunguze. Kila mtu azungumze mambo ya upendo na kuleta watu pamoja, na itafanyika kama nyinyi mnaomba, kwa sababu Mungu anawasikiza si nyinyi kuliko sisi. Lakini mimi ni Papa wa Roma pia nasikizwa huko. Asante sana.
Tumpigie tena makofi Mheshimiwa Spika. Na kabla tuingie katika kipindi cha familia, sijui kama AIC Kitanga wako tayari wakati Mheshimiwa Spika anapoondoka. Naona wako mbali kidogo. Basi niweze kukumbushana kwamba tuna sehemu.